ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kutuongoza vizuri sana katika swala la muda, na nafikiri litakuwa ni siri la kufanikiwa kumaliza mkutano wetu mapema. Mheshimiwa Mwenyekiti, mstahiki meya alituandalia chai, na kwa bahati mbaya taarifa zilichelewa kufika, lakini chai ya mstahiki meya ipo na tunakusudia tuinywe. Kwa hiyo nafikiri wazungumzaji wakiweza ku maintain muda vizuri tutafanikiwa basi kuyafanya yote mawili, kwa sababu kuna chai ya mstahiki meya, lakini kuna chakula cha mchana cha mwenyekiti. Makofi kwa viongozi wetu wawili hawa. Naendelea kutambua waliotuheshimisha katika siku ya leo. Tunaye mdau wa amani mkubwa sana ambaye amewahi kuwa kaimu sheikh wa mkoa wa Tabora. Nafikiri yule kaimu na kwa muda tu. Alhaji Masud Nduvini yupo, lakini pia tunaye mzee wetu katika wazee wa Chama cha Mapinduzi Alhaji Juma Kapaya, tumefurahi sana kuwa na nyinyi. Lakini pia tunao mashekhe wa wilaya. Mashekhe wa wilaya, tunaye shekhe wa wilaya ya Ubungo Sheikh Maulid Kidebe. Tulitangulia kumuona shekhe wa wilaya ya Kinondoni aliyotufungulia kwa dua Sheikh Muhammad Muhenga. Lakini pia yupo shekhe wa wilaya ya Kigamboni Sheikh Abdallah Eid Al-Hadrami, shekhe mzee kuliko wote Tanzania. Lakini pia tulimuona Sheikh Adam Mwenyepingu, shekhe mwenyeji, shekhe wa wilaya ya Ilala. Shekhe wa wilaya ya Temeke amepata dharura kidogo, lakini pia ni katika wajumbe wa kamati ya amani. Sasa hivi ni muombe mzee wetu, wanasema isiyokongwe haivushi, huu msemo uko visiwani, lakini pasipo na wazee basi wa baraza la wazee wa mkoa wa Dar es Salaam Alhaji Matimbwa, walau dakika 2 utoe salamu na wewe ututilie baraka katika mkutano wetu huu. Karibu sana Alhaji Matimbwa. Upendo na amani. Inafikiri chai ilitakiwa ipatikane mapema.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Dini mbalimbali, upendo na amani. Asante. Wallahi nimestuliwa. Katika ukisituliwa basi wakati mwingine unaweza ukapotea. Maanake kama umeingia porini alafu ghafla unastuliwa, chui huyo, chui huyo. Sasa kule hujui anatokea wapi. Unaweza ukakimbia kumbe ndo unamfuata. Sasa na mshereheshaji hapa kanisitua, hata sikujipanga niseme nini. Ingawa kwamba sijui la kusema, hapana, la kusema nilijua. Kwa kuwa nimeambiwa ni mzee, na mimi kweli ni mzee, lakini wako wazee walionizidi. Kuna mzee Mtulia pale, babangu, mlezi wangu, yeye katibu wa baraza la wazee wa CCM katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia kuna kakaangu Bwana Ramadhani Rashid Madabida ambaye pia naye sasa kajiunga katika wazee, na yeye ni mzee, ni kakaangu, na wazee wengine wote. Basi waridhie kwa niaba ya wazee wote, kwa nafasi yangu ya kuwa mwenyekiti wa wazee, nami nitoe salamu. Nikikosea nitakuwa nimekosea mimi, nikipatia watakuwa wamepatia wao. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa maana unamwakilisha DC wa Ubungo, Kinondoni, samahani. Mheshimiwa kaimu shehe wa mkoa ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa kamati ya amani, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, na kamanda wetu wa mkoa Bwana Jumaani Muliro, viongozi wote wa dini, maaskofu na mashehe na wote tuliohudhuria. Ukweli ni kwamba sisi wazee wa Dar es Salaam tunafarijika sana kwa uwepo wa hii kamati ya amani. Maanake kama mnavyojua, bila ya amani hata hapa tusingefika. Mzee wangu Mtulia akiinuka pale lazima umshike mkono, lakini akitoka nje tu hapa amani ikianza kuvunjwa, sijui atatembeaje. Kwa hiyo kwetu sisi wazee amani ni faraja kubwa.
Na amani hii lazima ipandwe katika roho zetu, na wapandaji wa amani hiyo kwenye roho zetu ni nyinyi viongozi wa dini, mashehe na maaskofu, ambao wengi ndio mnaitengeneza hii kamati ya amani. Sasa Dar es Salaam hapa kama ilivyo, maneno ni mengi kweli, na sisi tumepata kusikia kwamba kamati ya amani ile itakuwepo kweli ile. Alhadi Musa Salum Maambi, mnalijua ile jina hili? Ehe, ndio jina lake. Alhadi Musa Salum Maambi hayupo sasa, kamati ya amani itaongozwa na nani? Kwa hiyo kila msemaji anasema analolitaka. Kama alivyosema ndugu yangu hapa, wamesema walioyasema. Labda pengine kaimu shehe wa mkoa hataki. Atafanyaje hizo kazi bila amani? Ukweli umedhihirika kwamba sio kwamba hataki. Na siku ile siku ya futari tumemsikia mkuu wa mkoa amesema bora nitangaze rasmi ili watu waelewe. Ukiliacha hili jambo kila mmoja atatoa tafsiri yake. Ili mambo yaende, dini ziko mbalimbali, lakini dini kubwa ni Uislamu na Ukristo. Sasa kapatikana kiongozi katika mkoa wa Dar es Salaam, ndio kiongozi wetu kwa upande wa Uislamu. Sasa ni vyema basi awe ndiyo mwenyekiti wa kamati ya amani. Hakuna tafsiri nyingine. Sasa watu wenye tafsiri zao wanafanya tafsiri zao, lakini ukweli unabaki kwamba kiongozi wetu ndio huyu. Kwa hiyo na yeye ndio anakuwa mwenyekiti wa kamati ya amani. Kule kwingine tuna kamati ya maridhiano ipo. Mdogo wangu mwanangu Alhadi Musa Salum anaendelea kuongoza, wala hakuna mushkeli. Na jambo hili lisitafsiriwe kwamba kuna mgongano au mushkeli wowote. Lengo ni kulijenga liwe sawa sawa, na sisi wazee tupo tunaliona. Mfahamu kwamba Walidi Alhadi Omar Kawambwa na Alhadi Musa Salum Maambi wote Alkisijia, wote wa Ndengestani, wote ni wale wale. Kwa hiyo mtu yoyote asilete tafsiri zozote zile. Dar es Salaam ni ile ile, viongozi ni wale wale, na itabaki kuwa vile vile. Dini mbalimbali, upendo na amani. Asante.
Naomba tuongeze makofi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.